Taswira iliyoko katika vituo vya ujumlishaji kura katika maeneo mengi nchini ni ya watu wakiwa wameketi kwa subra kuona kama kiongozi wanayemuenzi ataibuka na ushindi.
Kapikuras Community Health Center, station 3 of 7. We have Gachuga Boniface Mwai, 5.
Katika kituo cha kuhesabu kura cha Nakuru Magharibi, tunaiona foleni ndefu ya masanduku ya makaratasi ya kura ambayo bado hayajahesabiwa. Msimamizi wa zoezi la kupiga kura eneo bunge hili anabashiri kwamba shughuli ya ujumlishaji wa hesabu ya kura huenda ikachukua masaa mengine 24.
At number 77.
Hivi sasa tumelifikia sanduku la 77 la makaratasi ya kura kati ya masanduku 177. Tutayamaliza yote. Tunakadiria kuwa kufikia kesho tutakuwa tumemaliza. Ni mchakato ulio na kazi nyingi. Na kumbuka, lazima tuzithibitishe nafasi zote sita kwenye kila karatasi ya kupiga kura.
We have to look at each elective position, and there are 6.
Andrew Wendo, mmoja wa vijana waliokita kambi eneo hili, anasema hata kufa moyo na wako radhi kusalia eneo hili mpaka wakati watakapopata taarifa rasmi kuhusu ushindi wa kiongozi wanayemuunga mkono.
Kwa hapa sababu kiongozi ambaye nilimchagua amefaulu, na matarajio yangu ni kuwa sisi wote tuende nyumbani tukiwa na amani. Kwa hapa kesho hadi kesho kutwa wakisema tunaenda tu mtaani, tunakula, tunarudi mpaka tuende na kiongozi wetu nyumbani tukishangilia.
Wanasema ni mapema sana kutabiri ushindi ikizingatiwa kuwa kuna maeneo mengi ambapo kura hazijahesabiwa.
Mambo vile yanaendelea, naona si mabaya, manake sehemu zote mbili wanatarajia mema, unaona. Lakini kile ambacho kinatukanganya ni ile tana imekuwa low tu sana, sababu tunaambiwa kwamba ni milioni 12 ndo wamepiga kura. So hapo pia tunaona ni kama kutakuwa na ile competition kali tu sana.